Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu ambao tumeupata. Haikuwa rahisi hata kidogo. Tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na mechi ingekuwa ngumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini bahati mbaya KMC amejaa kwenye mfumo, lakini tulikuwa tuna hasira naye kweli kweli, kwa sababu tuna mechi mbili ama misimu miwili hatujapata ushindi mbele yake, tulikuwa tunapata sare, hasa sare ya msimu uliopita ya bao 2-2 dakika 88 tuliondoka na kinyongo, tukasema ipo siku tutamfanya vibaya. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunalipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kuwaamini na kuwapa nafasi wachezaji wa Simba, na wao pasina kinyongo wamemlipa mwalimu kile ambacho wanacho miguuni mwao. Tunapata ushindi wa magoli mengi na huu ni ushindi wa kwanza mkubwa tangu tumeanza msimu huu.
Fountain Gate. Fountain Gate mali.
Yes, nne na sahau nikumbushe mimi na Fountain naye achakula nne.
Una raha sana eh? Ashakula nne hapo.
Kwa Fountain alikula nne na KMC naye amekula nne. Kiukweli tunashukuru kwa sababu timu yetu inazidi kuongezeka ubora kila siku. Ukiangalia ushindi wa bao 4 dhidi ya Fountain haufanani na ushindi wa bao 4 za leo dhidi ya KMC. Leo ni ushindi wa bao 4 na mpira mkubwa sana. Tuliweza kudominate kwa dakika nyingi sana, ukitoa dakika 15 za kipindi cha pili ambacho KMC walionekana kama wanataka kufanya ubishi ubishi hivi, lakini Edwin Charles Balua akaja akapigilia msumari wa mwisho akasambaratisha kabisa, na baada ya hapo mnyama akaendelea kutawala mpira, tukaondoka na ushindi wa mabao 4-0.
Hii ndio tafsiri halisi ya kwamba kisasi ni haki. Mwisho.
Ya ukiachilia mbali kisasi, lakini sisi malengo yetu ni kwamba sasa hivi hatuhitaji kupoteza mchezo wa aina wote ule, kwa sababu ukitazama gap la pointi linatoa matumaini kwamba yoyote anaweza kuwa kinara katika ligi kuu. Kwa hiyo gap ni pointi 2, maana yake ni kwamba tunapaswa kucheza kwa 100% kwa kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotusukuma zaidi ni gap la pointi ambalo lipo linatufanya tuendelee kuwa bora zaidi.
Pia kiwango cha Charles Ahoua watu wamezidi kufunga goli mbili kwa sasa hivi kwa Simba amekuwa ndio top scorer wa magoli ya Simba. Kwa kweli impact gani mpaka sasa hivi Charles?
Ndio top scorer Jean Charles Ahoua, lakini kama haitoshi ndio mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi za ligi kuu ya NBC kwa maana ya mchezaji bora. Sidhani kama kuna mtu ameshachukua tuzo tatu. Jean Charles Ahoua ameshachukua tuzo tatu. Hii haiji bahati mbaya. Katika mechi yenye wachezaji 11 upande huu, 11 upande huu, wachezaji 22 ukijumlisha na watano wanaoingia mabadiliko, wanaoingia sabu, zaidi ya wachezaji 30 katika mchezo mmoja, yeye kuonekana ni bora mara tatu mtawalia ni ishara kwamba Jean Charles Ahoua ana kitu bora kuliko wachezaji wengine. Lakini kama haitoshi, anaisaidia klabu yake. Tazama na ambavyo anapambana, tazama ambavyo anafunga magoli yenye faida kwa timu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza asikuvutie sana, lakini ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri za kuvutia, na ndio maana unamuona anaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mara tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi.
Na pia rotation ya Simba imezidi kuimarika zaidi, tumeona Omari pia ameingia kwenye mechi ya leo.
Simba hii kila mtu atacheza. Kama mnakumbuka, niliwahi kusema wakati fulani ya kwamba hii sio ile Simba ya mwalimu kukariri kwamba ni huyu ni yule ni yule ni yule. Hii ni Simba ambayo mwalimu Fadlu anampa nafasi kila mtu. Ni wachezaji wenyewe sasa kufanya homework yao vizuri katika uwanja wa mazoezi. Atakayelemaa uwanja wa mazoezi huyo ataishia kutocheza ndani ya Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji aoneshe mazoezini, lazima kila mchezaji apambane mazoezini. Atakayekuwa bora katika uwanja wa mazoezi lazima mwalimu Fadlu atampa nafasi. Hii leo nani alitegemea katika mechi muhimu kama hii anaingia Omari Omari, mechi yake ya kwanza anaingia Omari Omari, lakini anaingia Hussein Kazi kwenda kuziba pale Kitasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye ana jicho kwa wachezaji wote, wote anawaona, wote anajua viwango vyao na wote anawapa nafasi.
Ni jukumu lao wachezaji wa Simba kuutumia vema uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu.
Hivi ni kumbe Desse Steven Mukwala anazidi kutupa surprise. Anaweza asifunge lakini akafanya kazi kubwa kweli kweli.
Ya Desse, unajua timu ilivyotengenezwa hivi sasa, mstari wa mbele ule wote ni mstari hatari, na mshambuliaji anakaa pale kwa ajili ya kusaidia mstari wa mbele wa watu wanne kufanya kazi zao kwa wepesi. Ukimwangalia hii leo Desse Mukwala amefanya kazi nyepesi, goli la kwanza likapatikana, akaja akafanya kazi nyepesi ikapatikana penalti. Ule mpira ambao Kapombe anakwenda kuchezewa faulo, alipewa pasi na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo kule mbele. Ndio maana unaona watu wanaokuja huku nyuma, wanaokuja kumsaidia wote wanapata nafasi ya kufunga.
Hatujamuona Ateba kwenye ile first 11 wala kwenye bench. Watu wanajiuliza.
Mwalimu amempumzisha kidogo, alikuwa hayuko sawasawa, kwa mwalimu akasema wacha nimpe nafasi aweze kupona kabisa, waliopo wachukue gurudumu.
Msemaji, kupoteza point kwa mpinzani wenu imemotivate kwa kiasi gani kuona kwamba kila mechi zote mkishinda mnakuwa mabingwa?
Ya, imetumotivate kwa sababu inatupa nafasi ya ligi kuwa wazi zaidi. Unajua mkiwa mnashindana alafu kuna mwingine ana pointi nyingi, alafu kwa sababu katika raundi ya kwanza hii inabidi kuwa kuna timu 5, 6 mpaka 7 ambazo zinapigania ubingwa. Kwa hiyo pointi zikiwa gap pointi 1, pointi 2, 3 inatia matumaini kila mtu ya kupambana. Ligi ikishapinduka round ya pili, ndio kuna mwingine anapigania nafasi ya pili, mwingine anapigania tu kwenda michuano ya kimataifa, na wengine wanapigania kubaki ligi kuu. Lakini kwa sasa round ya kwanza ligi inafaa kuwa kila mtu anapigania ubingwa. Kwa hiyo ukiuangalia msimamo hivi sasa ni kila mtu ana nafasi ya kupigania ubingwa. Kinara nafasi anayo, Simba Sports nafasi anayo, Singida Fountain nini sio nafasi anayo, Azam naye nafasi anayo. Kwa hiyo kila mtu nafasi anayo, na hiyo inaongeza ushindani zaidi katika ligi.
Kabla ya mechi
Ya Valentin Nouma leo kafanya maajabu makubwa sana hii leo, makubwa mbaya mno. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi ameni impress pakubwa mno. Tazama nguvu yake aliyokuwa nayo, anaanzisha mashambulizi, anaondoka na mali, na ni mchezaji ambaye yeye akipata boli ana focus mbele zaidi, yani ni direct player na nguvu yake ni ya kiwango cha juu. Akisema anazama, anazama kweli kweli, akipiga cross anapiga cross kweli kweli. Kama pale katikati watu wangekuwa wanaingia kwa wakati, kipindi cha kwanza angeweza kutoa assist hata mbili, kwa sababu mipira aliyoipiga yote ilipita katika sebule ya KMC bila mtu kinasi. Kwa hiyo kusema kweli ni mchezaji ambaye amenivutia na amewavutia wana Simba, na hiki ndicho exactly ambacho tulikipanga katika dirisha la usajili, ya kwamba tuwe na wachezaji ambao akipumzika huyu anayeingia anakuwa na moto. Msimu uliopita kwa mfano kwenye lineup akikosekana Shabalala tunashikilia roho, lakini hivi sasa no problem, Shabalala anapumzika, Nouma anacheza. Siku Shaba akicheza, Nouma anapumzika, na unakuwa hauna wasiwasi ya matokeo kwa sababu wote wana uhakika wa kukupa kitu.